Na kabla hatujaenda kuliangalia hilo agano ni lipi, ni kwa nini Mungu aliingia agano na Ibrahim, hebu tuangalie kwanza nini maana ya agano. Naposema agano ni kitu gani? Kwa Kiswahili rahisi kabisa, agano ni mkataba. Agano ni mkataba au ni makubaliano baina ya pande mbili ambazo wanakubaliana aina ya namna ya maisha yatakavyokuwa, na kinachoshikilia agano ni makubaliano yaliyo ndani ya agano. Maana yangu ni kwamba ikitokea mtu katika agano walilokubaliana akaenda kinyume, agano linavunjika. Ikitokea yale ambayo wamekubaliana mmoja wao akaenda kinyume na vile walivyokubaliana, agano linavunjika. Sema amen. Sema amen. Okay, tuchukue tu mfano wa kawaida. Umeingia mkataba na fundi anayejenga nyumba yako na mkakubaliana namna ambavyo ramani itakuwa na nyumba itakuwa, lakini atakapoanza kujenga akienda kinyume, hauwezi kuendelea naye, utavunja mkataba wa ujenzi na yeye. Sasa Ibrahimu ameingia agano na Mungu, na Mungu naye anaingia agano na Ibrahimu. Unisikilize mahali hapa kwenye Mwanzo, usiponielewa utafika ng'ambo. Mungu anakubali kuingia agano na Ibrahimu, na Ibrahimu analikubali agano na Mungu wake. Lakini nyuma ya Mungu kuna kusudi kwa nini aingie agano na Ibrahimu, na nyuma ya Ibrahimu liko kusudi kwa nini Ibrahimu aingie agano na Mungu. Wote wawili wana vigezo, kila mmoja anamtaka Mungu, anamtaka Ibrahimu na Ibrahimu anamtaka Mungu. Ibrahimu ana namna amekubali agano, lakini kwa sababu, na Mungu naye anamtaka Ibrahimu kwa sababu. Mungu anamwambia Ibrahimu, kaa hapo sasa, tunataka tukubaliane mimi na wewe, na katika makubaliano yangu mimi na wewe, ya kwangu yatakuwa haya na ya kwako yatakuwa haya. Ibrahimu alishamaliza ya kwake, tumeachiwa haya yawe ni ya kwetu, maana Ibrahimu hayuko leo, lakini aliyeko ni wewe na mimi. Kwa hiyo haya yaliyosalia na yaliyoandikwa kwa habari za Ibrahimu yanakuhusu wewe na Mungu wako. Maana yake kwenye jina la Ibrahimu ni wewe sasa. Leo unaingia agano na Mungu kwa kuwa Mungu anakutaka na wewe unamtaka Mungu. Kuna vitu unavitafuta kwa Mungu na Mungu anakutafuta kwa sababu lazima mkae mahali pamoja, muweke agano litakalolinda mwendo wa wewe na Mungu pamoja katika safari ya wokovu wako. Sema amen. Sema amen. Sema amen.